Mfano mzuri, tizama leo kwa mtihani uliowapata umma wa Kiislamu, namna wanavyotukanwa viongozi wa nchi za Kiislamu. Ndugu yangu Muislamu, kabla hujamtukana yule unayemtukana, tujiangalie sisi hapa tulipo leo. Kuna wangapi katika maskini mimi na wewe tushasaidia wangapi? Pengine katika nyumba yako unaoishi kuna mtu amelala nje kwa sababu ya kukosa sehemu ya kulala, huwezi kumkaribisha ndani ya nyumba yako ukamweka akalala. Lakini kwa kelele waweza kuwa wa kwanza wa kumtukana kiongozi kuwa kwa nini hajafanya kadha wa kadha. Na hata hao viongozi wakafanya ule msaada wanaoweza kuufanya, kukatokea baadhi yetu pia wakasema si chochote. Alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi as-sadaqat walladhina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum. Hii ni tabia ya wanafiki ibadallah. Kwa tumeona wengi hata hawajui kuwa ni tabia ya wanafiki, kuwa mu'min anaposaidia kwa kadri ya vile alivyomwezesha Allah subhanahu wa ta'ala, walikuwa wanafiki wakifanya maskhara na istihza. Na leo tumedhihirikiwa na wengi wasofahamu jambo hilo. Ibadallah, hakuna njia yoyote isipokuwa ni kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Chochote kinachokupata katika mazito, ndugu yangu Muislamu, na huna uwezo wowote, huna njia yoyote, ni lazima urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kikweli, na uwe mkweli katika kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kuna mambo yatokea katika mujtamaa wetu ya kuonyesha thamani ya dini katika nyoyo za wengi katika wetu, waliyadhu billah. Leo ni wangapi katika walimu wa madaris, madrasa za Kiislamu, wanaolalamika kwa miamala mibaya wanaofanyiwa na wazazi wa watoto, haswa katika jambo likiingilia katika kugusa mali? Ukawaona watu wazungumza pia, walimu wa madrasa leo wataka pesa, wamekuwa wapenda pesa. Basi ni ngapi kwa mwezi? Shilingi 100 ama 200. Mzazi akwambia hana uwezo, apanga barnamij kwa sababu ya shilingi 200, adhalilishwa mwalimu kwa maneno na huyo huyo kesho utakuja kumuona kwenye maandamano akipiga kelele Free Palestine. Huyo mwanzo ungeanza kumweka huru mtoto wako ukamlipia karo yako ya chuoni. Haya madharau tunayoyafanya katika dini ndiyo sababu ya udhalilifu tuliokuwa nao leo. Usiruke mbali, jitizame nafsi yako mwenyewe mwanzo. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum.